Waadilifu ni watu wa kutegemea.
People who are loyal are the people you can depend on.
Amen.
Amen.
Ule mtu gani unayemtegemea kwenye familia yako?
Which people do you depend in your family?
Miongoni mwa marafiki zako yupo unayemtegemea?
Among your friends, which one do you depend on?
Because if you understand that you are independent,
Kwa sababu unapoelewa kwamba wewe uko huru,
you will take your responsibility.
utachukua wajibu wako au majukumu yako.
But if you don't understand,
Lakini kama uelewi,
you will not take your responsibility.
hauwezi ukachukua hayo majukumu.
Amen.
Amen.
The responsible people,
Inasema watu ambao wanaojua wajibu wao
they don't blame others.
hawalaumu watu wengine, wanajilaumu wao wenyewe.
They blame themselves. When things go wrong,
Vitu vinapoenda sio sawa au vinapoharibika,
they don't look for the witch.
hawaangalii, hawatafuti mchawi.
Yeah, some people, when things go well,
Watu wengine vitu vinapoenda sawa,
they are clapping their hands.
utakuta wanajipigia makofi,
They are saying, we are together with you.
wanasema tuko pamoja na wewe.
But when things go wrong,
Lakini vitu vinapoenda vibaya,
they say, no, it is because of you.
wanajitoa, wanasema hapana, ni kwa sababu ya huyu, kwamba hapana, ni kwa sababu ya yule pale.
It is because of that man. Those kind of people are not responsible.
Watu wa aina hiyo sio watu ambao wanajua wajibu wao.
But the responsible people, first of all, they blame themselves.
Watu ambao wanajua wajibu wao wanaanza kwanza kujilaumu wao wenyewe.
And when the house is very dirty,
Na nyumba inapokuwa chafu,
it is not also the responsibility of the woman only.
sio jukumu la mama peke yake,
It is also the responsibility of the father of the house.
ni pia ni jukumu la baba wa nyumba.
It is not only the woman who's supposed to take care.
Sio mwanamke pekee ambaye anatakiwa kuangalia nyumba,
It is also your responsibility because the father is the head of the family.
kwa sababu hata wewe baba ni jukumu lako, kwa sababu mwanaume ndo kichwa cha nyumba.
But where you found irresponsible people,
Lakini unapokuwa umekuwa na watu ambao hawajui majukumu yao,
you found they are playing the blame game.
unakuta wanacheza mchezo wa kulaumiana.
It is not me.
Anakwambia sio mimi, ni wewe hapo,
It is you. It is not because of what I've done.
kwamba sio kile nilichofanya mimi, ni wewe hapo.
It is you. Take your responsibility.
Chukua wajibu wako.
But the Lord told them, don't take anything. Just kill anything you found there. Kill woman, kill man, children, and all the animals you found there. Make sure that you destroy all of those things.
Lakini Mungu alikwisha wapa maagizo kwamba mkienda kule mkishinda, mnatakiwa muue kila kitu. Unaua mwanamke, wanawake, watoto na mifugo yote mviangamize.
But his people did not respect that. He was aware of that.
Kwa hiyo hakuheshimu hicho na alijua.
His people did not respect that.
Kwa hiyo watu wake Mfalme Sauli hawakuheshimu agizo hilo na walifanya kinyume,
And he was aware of it.
na alijua kwamba vilikuwa vimekatazwa, lakini akakaa kimya.
But he kept quiet. But the Lord heard the voice of the cows.
Lakini
Responsible people are loyal people.
watu ambao wako na majukumu yao, wanaojua majukumu yao ni watu ambao waadilifu.
The responsible people are loyal.
Wao watu ambao wanajua majukumu yao wako na uadilifu.
Anywhere you go,
Unapokuwa umeenda mahali popote
in any government,
katika serikali yoyote,
only the loyal people can be dependable.
ni wale watu waadilifu tu unaoweza kuwategemea.
Don't put your hope to unloyal people.
Usiweke tumaini yako kwa watu ambao sio waadilifu.
Look for the loyal friends.
Kwa unapokuwa unatafuta marafiki, hakikisha umetafuta marafiki ambao ni waadilifu.
Unapokuwa na mateso uko nao vizuri.
When you are suffering, you are together with them.
When you're crying, you are with them.
Unapokuwa unalia, uko pamoja nao, wako pamoja na wewe.
They are with you. But the day to make you a king,
Lakini siku ya kukufanya wewe mfalme, hawatakuwa na wewe.
they are not with you. Haujawahi kuona marafiki kama wale?
Have you ever been friends like those?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kila siku ukipata mkate mnakula naye,
Every day when you get bread, you eat together.
unasafiri naye, unalala naye kwenye chumba kimoja.
You travel together. You sleep together in the same room.
Anasikia uchungu kabisa wa mateso yako,
And he's very concerned with your suffering.
lakini siku anasikia kwamba uko unaolewa,
But when the day when they hear that you are getting married,
moyo wake umekuwa korosho.
their heart is hardened.
Siku anasikia kwamba unachomoka,
The day when they hear that you are going out,
ni wa kwanza kutaka kukushusha.
they will not plan to pull you down.
Wapo ndio wengi tunaotembea nao,
They are there and there are many we walk with them.
ndio wengi tunaoishi nao.
That's how we live with them.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengine yako vizuri na wewe,
Other things, they'll be very good with you.
lakini siku ambayo unataka uinuke,
But the day when you want to go up,
kwanza hii kabila gani?
they say, hey, what's your tribe?
Siku zote wako na wewe.
Every day they are with you.
Siku wanakuweka unakuwa MD wa kampuni,
When they give you to be the director of the company,
ndio wanataka ule ule ulikuwa nao, wanataka wajue haupata degree, alisoma wapi?
they just like to know, where did he study? Does he have a degree?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini watu waliomfuata Daudi
But David, the people which he associated with them,
walikuwa na moyo, walikuwa ni waaminifu, waadilifu.
they have a royal heart.
Amen.
Amen.
Watu waadilifu ni watu wa kutegemea.
People who are royal are the people you can depend on.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtu gani unayemtegemea kwenye familia yako?
Which people do you depend in your family?
Miongoni mwa marafiki zako yupo unayemtegemea?
Among your friends, which one do you depend on?
Kanisani hapo nani unayemtegemea?
At the church, who do you depend on?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kwa ajili ya kanisa pia,
Because of the church also,
kanisa linahitaji watu waadilifu.
the church needs royal people.
Biashara ya mtu ambaye sio mwadilifu haifai kanisani.
The business of people who are not royal is not okay in the church.
Bora mbakie hata mistari mitatu waadilifu
It's better to remain with even three lines of people
kuliko kuwa na watu wengi ambao kuna wahubiri wako wananuna.
rather than being with people who are not okay in the church.
Mwadilifu huwa hanuni.
A royal person does not get offended.
Mtu mwadilifu habadilishi ujumbe.
The royal people does not change the message wisely.
Loyal people makes others being king.
Watu ambao ni waadilifu wanawafanya wenzao kuwa wafalme.
Amen.
Amen.
Be careful with your friends.
Na pia muwe makini na marafiki.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Be careful and know how you do your choice of friends.
Na uwe makini unapokuwa unachagua